Wengine hata wanagonjeka, wanakufa hapo, wengine wanapotea.
Kuna wenye walikuwa na kofia hapo ndani?
Naam.
Na walikuwa wanapelekwa wapi?
Wengine sasa hapo hata sijui walikuwa wanapelekwa wapi. Wengine hata wanapotea, hujui mahali wameenda.
Mbona unaogopa? Hata mara ya kwanza ulikataa ukasema hujawahi fanya, sasa umekubali, lazima tu utaenda ndani. Aki lazima utaenda ndani.
Jana tulikuwa kwake huko.
Sasa sisi ndio tulikuwa tunalia venye analia. Na wewe Mungu halali, ndio huyu pia analia. Venye tulikuwa tunalia kwa watoto wetu, sasa hii anaona anaenda kupelekwa ndani, anaanza kulia. Sisi sheria ifuate mkondo.
Ni nini hawa wananiambia sasa? Hii nyumba nimenunua na pesa yangu nakuja kufanyia hapa mambo yako ya uchawi. Toka nje na hao watu wako na uende huko. Nyumba yangu na nakuja kufanyia vitu za uchawi hapa.
Haya, ni sawa.
Hata huna aibu.
Ni sawa.
Hata huna heshima.
Wewe nikosee heshima kabisa.
Hata huna heshima wewe.
Tunaenda.
Hakuna mahali nataka nijue huyu ni nani amelala hapa chini.
Tunaenda. Umenipigia saa ngapi wewe?
Nieleze huyu ni nani amelala hapa chini. Na ni nini anafanya hapa chini?
Ah, hiyo
Na huyu amevaa hii nguo nyeusi ni nani? Huyu ni nani amevaa nguo nyeusi? Wewe ni nani?
Ona, ona.
Wewe ni nani unaniquestion kwa nyumba yangu?
Ona, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi.
Mbona unaniquestion kwa nyumba yangu?
Ah, wewe tulia, tulia kwanza. Tulia, tulia. Fanya hivi. Twende hapo chini tuongee.
Hapana, siwezi toka nje mimi.
Mimi sitaki damu imwagike hapa.
Hello guys, what's up my good people? It's your boy Binai. Welcome to the Binai. Guys, hapa tumemaliza mwisho daktari akisema kwamba kuna watu ambao wanatuletea hapa na tulikuwa tumewasubiri, kwa hiyo wamefika, wako hapa. Tunashukuru kwa hiyo. Tunataka tuzungumzie maneno ambayo iko hapa ili tujue vile tunamaliza. Ya uko aje wa Malavenda?
Niko salama, nashukuru sana.
Uko salama? Asante, karibu tena.
Thank you.
Ni siku kama mbili tatu hatujaonana.
Nilikuwa nashughulika kiasi. Mungu ni mwema, nashukuru niko na nyinyi tena hapa.
Lavenda anaendelea aje?
Si mbaya sana, lakini nilikuja nikagundua kuwa after wamemtoa kwa tumbo hapa, nilikuja kugundua venye nilimpeleka hospitali, figo moja haiko. Sasa hata niko na huzuni sana, haiko. Halafu imekuja imeaffect mpaka imemuaffect mpaka hapa. Hapa kuna kivimbi, kitu imefura na anasema ni uchungu sana. Sasa hata nashangaa kulienda aje. Halali usiku.
Pole sana kwa hiyo. Atakuwa sawa.
Asante sana.
Uko aje Masi?
Niko salama.
Asante. Nimeitwa hapa na daktari anataka azungumze na nyinyi kidogo ili tujue vile maneno inaisha. Hatujamaliza hii kesi ambayo tulikuwa nayo hapa, ndio tunajaribu kuzungumzia. Yeah.
Yes, mimi nashukuru kwa kufika kwenyu sababu tulifika hapa mapema sisi lakini ilibidi niwangoje kwanza mkuja ili tuongee lugha moja, sababu si wote hapa ni waathirika, na kuna mambo ambayo jana yalitokea, na huyu mtu vile mnamuona hivi saa hii amenyenyekea, na mimi niliwaambia nyinyi msiwe na wasiwasi hata kidogo, hii kiburi yake mimi mwenyewe nitahandle, na kiukweli nimeihandle, na ndio maana imefanya mpaka niwaite hapa, sababu nimetaka nijue vile mnaendelea, vile watoto pia naye wanaendelea. Najua sababu hii kesi tulianza na nyinyi, haina haja niwaachie kwa njia, haina haja nishughulikie Maureen peke yake, na kuna pia waathirika wengine ambaye wako huku nje. Na najua kupata haki hii Kenya saa hii ni ngumu sana kupata haki, na kwanza kama hauna chochote, hauna kitu kwa mfuko, haki ni ngumu. Na watoto sahii wako namna gani kwanza kabla niendelee?
Daktari, swali imeenda kwa nani?
Nimetaka tu wote waeleze tu vile watoto wako, pia huyo mwingine, sababu najua nilienda mpaka kwa boma na kuna vile nilishughulikia huyo mtoto yake, sababu vile alileta malalamishi hapa na vile alieleza, mimi nikaona hali ambayo huyo mtoto ako, ilibidi niende mpaka huko, na nashukuru alinikaribisha vizuri, na mtoto nilishughulikia yeye sababu hali ambayo alikuwa haikukuwa mzuri, na nikajaribu kumuongelesha pia, sababu huyo mtoto alikuwa anachukia mama yake sana, alikuwa hataki hata kumuona, hataki kuongelesha mtu kwa boma, lakini niliweza kumuelezea na nashukuru ni mtoto ambaye alinielewa, na nikamwambia kila kitu, nikamwambia vile hii mambo ilienda, nikamwambia mama naye hii mambo hahusiki kabisa, sababu pia naye alileta malalamishi, hakukuwa anajua chochote.
Masi.
Yeye alikuwa anajaribu tu kukusaidia vile mchungaji alikuwa amemdanganya kwamba anaenda kumuombea akuwe sawa, kuna mapepo, vitu kama hizo, na kumbe ilikuwa ni mtego tu amedanganywa. Na niliongea na mtoto na nashukuru alinielewa.
Na ndio maana nimetaka niite huyu Masi hapa leo nijue hali ya mtoto sasa hivi vile iko na vile mama ya Lavenda amesema kwamba kuna shida pia kwa huyo kwa Lavenda, na ndio maana nimeamua kuja hapa wote ili niunganishe hii kesi mara moja ili huyu Samu hii makosa yote hii, na vile nilikuwa nimewaambia hapo awali kwamba nikimalizana na hii mambo niwapee okay, wachukue sheria sasa ya kiserikali, sababu unajua hii mambo ikikuja huku mbele watasema mbona hamkuhusisha serikali. Pia serikali inafaa ijue na wajue vile wanachukulia kuanzia hapo, sababu hao watoto ni under age, na hii vitu ambayo hao watu wanafanya na hii chama yao ya kutoa watoto figo, kufanya vitu kama hizo, hiyo vitu si halali, haikubaliwi kwa sheria ya nchi. Na ndio maana nimetaka wakuja hapa ili niwaongeleshe. Tukimalizana na hii kesi kila kitu ikiwa sawa, wapeleke wa forward hii kesi mbele, serikali nayo ichukulie kuanzia hapo. Ndio.
Ya, Masi, umesikia daktari anakuuliza mtoto anaendelea namna gani?
Mtoto wangu saizi anaendelea salama. Nashukuru sana kwa sababu daktari alifanya tukagundua vitu mingi zenye zilikuwa zimefanyika kwa mtoto wangu. Kwanza kabisa sikuwa hata najua alikuwa ametolewa figo. Nimekuja kugundua venye daktari amekuja. Na ya, alitolewa figo.
Alitolewa figo.
Na hawa watu wanafanya, wanaficha kabisa, hata huwezi jua kama mtoto amefanyiwa kitu. Sijui ni madawa gani wanatumia, lakini nikidhani ni hizi I think ni mashetani ama ni nini, juu hata mtoto akitolewa figo huwezi gundua wewe kama mzazi. Lakini daktari venye alikuja kwangu aka perform hizo nini zake and then akaweza kuleta mtoto wangu into good health. Daktari, nimesema ni asanti sana. Mtoto wangu anaendelea vizuri, lakini tutaendelea kumeza zile madawa zenye ulikuwa umetuelezea.
Wewe umesikia tu yeye kabisa, na vile nimewaelezea huyu mtu ndio huyu haka hapa, na amejaribu kukuja kama ati amenyenyekea, naomba msamaha kwa nyinyi na naomba msamaha kwa kila mtu. Mimi nikaambia yeye hii vitu yote hii maovu yote ambayo umekuwa unafanya sio tu msamaha ya mdomo hivyo rahisi tu, ni ati unasema nisamee, ama nyinyi mko tayari kukubali hiyo msamaha?
Hapana.
Yaka hapa labda aongeleshe, musikie vile anaongea, aombe msamaha yake, sababu anasema amewakosea, amekubali makosa yake. Anasema kwamba haikukuwa kupenda kwake. Ndio mimi nikaambia hiyo haiwezekani. Hii kesi tukimaliza hapa lazima nimewapea okay. Tukimaliza hapa, sababu evidence yote iko, kila kitu ambayo huwa tunafanya huwa inarekodiwa, hakuna vile ataruka. Tukimaliza hii mambo yote mtachukua sheria ama labda kama nyinyi mko tayari kumsamea hiyo, mimi sasa hapo ndio nataka nijue kutoka kwenyu.
Mimi siko tayari. Mimi siko tayari kabisa. Siko tayari.
Mama Lavenda, mi naomba msamaha kabisa. Niko radhi kabisa kufanya kila kitu ambacho mtataka mimi nifanye.
Figo ya mtoto wangu ulipeleka wapi?
Ndio maana tuko hapa kutatua,
Unaweza rudisha?
ndio maana tuko hapa kutatua.
Kuna kitu tunatatua kama hatujui penye figo ya mtoto wangu ilienda, ama ni sacrifice ulikuwa unatoa sacrifice? Kwa sababu hiyo shida imeleta mtoto wangu hapa kwa shingo kumefura, mimi hata sijui nianzie wapi.
Mimi Mama Lavenda, I don't have the right words za kukuomba msamaha, lakini deep down kwa roho yangu I'm very apologetic and very remorseful.
Niulize, hiyo figo ilitolewa ikapelekwa wapi? Kama unataka msamaha, niambie tu figo ya mtoto wangu ulitoa ukapeleka wapi?
Kusema ukweli, jinsi ambavyo niliambia daktari, figo ilitolewa ikapelekwa kafara. Hiyo naye ni ukweli wa mambo kabisa. Nishamweleza kila kitu na hadi nishampeleka mahali ambapo tulikuwa tunafanya kafara yetu.
Unaweza nipatia sababu ya wewe kuitoa kama kafara ilikuwa aje? Ulikuwa ufanikiwe, ufanye nini? Tuambie tu ukweli, kisa na maana ya kuchukua hiyo figo.
Naam, ilikuwa ni juu tufanikiwe, ilikuwa kafara ambayo nikipeana itanisaidia kupanda madaraka kidogo kwa hiyo cheo yangu, na pia ingenisaidia kidogo pia kupata hela kiasi.
Si ati ni kitu ninafurahia, ni kitu ningepewa ruhusa ya kurudia, singekubali kuendelea kwa hiyo mienendo. Ningerekebisha kabisa.
Unajua sasa hii unasema,
Na daktari venye tumezungumza na wewe pesa zile, tafadhali niliomba msamaha na nikakuuliza kwa unyenyekevu kabisa, nisaidie kuomba mama msamaha tafadhali.
Lakini msamaha gani utapatiwa na umerisk life ya watoto wengine?
Unajua hawa watoto umewaharibia maisha.
Mpaka umetoa
Hiyo ni kitu ya kwanza. Umewaharibia maisha. Sasa ukisema kwamba unasamehewa na hii mambo yote ambayo umekuwa unafanya ni kwa sababu ya tamaa zako, sababu ya kujifaidisha wewe mwenyewe. Unajua hiyo hata
Daktari, kungekuwa na kitu kingine ambayo ningefanya bila hata kufikiria mara mbili ningeifanya.
Hapa tu ni sheria ichukue.
Nataka uende jela. Mimi nataka aende jela kabisa.
Sasa
Hiyo tu ndo itanifurahisha.
mimi naona
Mtoto wangu hatawahi kuwa venye alikuwa.
Lakini
Uende jela ndo nitafurahi.
si Biblia inasema tusamee mara 7?
Mbona ukufikiria hiyo Biblia kabla hujafanya hizo vitu ulifanya Sam? Mbona ukufikiria hiyo Biblia mbeleni?
Maureen, mimi ni binadamu, binadamu kama mtu mwingine yote anafanya makosa, na nimekubali makosa yangu na nimeruhusu kujirejelea.
Unajua Samu, acha nikwambie kuna makosa ambaye ni ya kusamehewa, lakini hii makosa ambayo wewe umefanya,
Nimeruhusu kujirejelea.
Hiyo si makosa ya kusamehewa.
hii ni makosa kubwa. Hii ni makosa ambayo inafaa hata sasa hii ungekuwa unaongelea hapa. Ni vile tu bado kuna vitu ambaye tunafuatilia, ndio maana bado uko hapa, lakini bure mimi hata ingekuwa nimekuhandle kwa serikali mapema sana.
Huyu hata anafaa kuwa polisi saa hii.
Daktari, nimekubali kujirejelea kabisa. Mimi nimekubali makosa yangu yote ambayo nimefanya, na mbele yenu, mbele ya kila mtu, mbele ya umati ya kila mtu, mimi naomba msamaha.
mimi wacha nikwambie story.
Tafadhali naomba msamaha, mnisamee.
Wacha niseme, usinione nimenyamaza hivi. Niko na hasira, that's why nimenyamaza hivi. Na ni venye tu daktari ametuambia tutulie, ajue venye ana handle hii kesi. Mimi siwezi kukusamea, mimi sitaki kukudanganya ati nitakusamea. Huu mtoto si wangu, huu mtoto ni wa serikali. Na kwa serikali kuna hatua yenye mtu anachukua. Naweza kukusamea ndio, lakini mimi watanichukuaje kama serikali itanichukuaje? Lazima mtoto apate haki. Lazima mtoto apate haki.
Hata mimi nilikuwa nimemuelezea hayo, nikamwambia kwamba hawa watoto ni under age na hiyo ni kesi ambayo inafaa ihandliwe na serikali.
Kweli Mama Lavenda,
Sasa hiyo msamaha yako,
Mimi sina shida, lakini ni mtoto wa
Mama Lavenda, Mama
hii msamaha
serikali.
Lavenda, watu watasema nini?
tuomba huko mbele.
Siwezi ruhusiwa.
Watu watakuonaje jameni?
Wakati ulifanya hizo vitu ulikuwa unafikiria vile watu watasema.
Umepeleka pasta ndani.
Ulifikiria mara ya pili ukifanya hivyo?
Mama Lavenda, umepeleka pasta ndani kwa nini?
Enda tu ndani.
Hata pia mimi nasikia uchungu. Wewe ulifikiria mara ya pili kufanyia mtoto wangu hivyo?
Wewe hata si pasta saa hii. Wewe ni
Wewe si pasta,
Na hata
muuaji, wewe
huwezi.
nikisema nikusamee, nani anaitwaje?
hata mambo yako si ya mambo ya
Lavenda ako na familia watu wengine, mimi watanichukua aje?
Nazazungu.
Watanichukua aje? Mimi naweza kusamea yes, lakini familia yake wenye wako kwa kina baba watanichukua aje?
Nakwambia wewe ulijihusisha na hiyo maneno.
Kabisa.
Nadhani Pastor, mambo ya wazazi umesikia, na ni hii mambo ambayo sio vile wewe unafikiria ni rahisi hivyo. Unajua wewe huko unaichukulia tu kusema kwamba nisamee na ni kitu ambaye tunamaliza namna hiyo. Sio rahisi vile wewe unafikiria. Hii kesi ni kubwa. Mimi kitu ile nataka ni kupata hizi vitu zingine, na nikimaliza hii mambo ingine, hao wazazi waende wachukue hiyo, waende waandikishe hii statement na evidence iko, wataonyeshana kila kitu, na hata pia watoto wako waathiriwa wako. Na kwanza, kitu ya kwanza, watoto huko uliwadanganya unawapeleka shule na watoto wasomi. Hata pia huyu wako inafaa pia sheria ichukuliwe, wewe pamoja na huyo mwanamke wako wote, si wewe peke yako, wewe na huyo mwanamke wako na hii group yote ambayo uko nayo. Hiyo yote nyinyi wote inafaa mchukuliwe hatua, ndio ili ikuwe funzo kwa watu wengine. Mimi nitadili na nyinyi kivyangu, lakini pia sheria nayo nataka idili na nyinyi kivyake. Na vile nimewaambia pia, huyu mtoto ambaye aka hapa, huyu mnamuona, huyu ni mtoto wake, na huyu mtoto hayuko sawa, sababu unaweza imagine pia huyu mtu amefanyia huyu mtoto yake, mtoto wa kuzaa,
Hata anaonekana tu hayuko sawa daktari.
mtoto wa kuzaa pia amefanyia hivyo. Pia huyu mtoto ametolewa figo, hayuko sawa. Yaani ni mtu ambaye ajali hata familia yake. Kama una imagine anatolea mpaka mtoto wake anafanyiwa vitu kama hii, amelala mpaka na mtoto wake, amempea ujauzito, walitoa mimba sababu ya sacrifice, na bado unasema kwamba unataka usamehewe. Hii maovu yote ambayo unafanya wewe, unaona tu tuichukulie rahisi hivyo, tuzime tu hii maneno tukuachilie uende utembee huko nje tena ukae tena urudi kwa hii mambo, si ndio?
Sasa mzazi anaweza fanyia mtoto wake aje hivyo? Surely. Unaweza lala aje? Sasa which means hata watoto wetu kuna vitu zenye uliwafanyia mingi yenye hatujui.
Mama
Watoto wetu wamepitia
Kama wewe mtoto wako mwenyewe,
Lavenda, Mama Lavenda,
mambo mingi sana.
kama mtoto wako mwenyewe, ona venye mtoto wako anakaa.
Ona.
Mama Lavenda, Mama
Anakaa yuko sawa.
Eh.
Lavenda, I was under instructions.
Ni nini? Hakuna
Ah, ah.
I was under instruction and I'm very remorseful.
Aya, ukikuwa under instructions, okay, even if you are so remorseful, if you are under instruction, ulikuwa unafikiria consequences itakuwa ikuje, itakuwa aje?
Everything has consequences.
I think
Eh?
Lazima uende.
naweza sema tu ilikuwa tu tamaa mingi.
Hapana. Hata tamaa iliua fisi.
Niliambiwa cha kufanya and that's what I did.
Kwa watoto wa wenyewe.
Lakini unakuwa na tamaa gani na nilikupea kila kitu? Ni nini sikukupatia Samu? Pesa nilikupatia, nyumba nilikununulia. Tamaa ingine ya kutoa watoto kidney ukipeleka, ni tamaa gani ingine ulikuwa nayo?
Sasa hata ukilia si hatukusaidii kwa sababu gani?
Unajua hii mambo, hii biashara ya kutoa watoto figo, hii ni biashara ambayo wanafanya ndani kwa ndani, na watu ambaye wanahusika kabisa ni hao wakubwa yake. Hii figo si ati wanatoa sacrifice, hii figo wanaenda wanauza.
Ama daktari, hata mimi pia nilikuwa kwa hiyo mpango wa kutolewa figo.
Na hata msiba wa kujitakia hauna kilio, hata ulie aje.
Hii figo wanaenda wanauza, na hawa watu, hii ni organization ya hii chama yao hii. Hii figo ya watoto wanaenda wanauza, na unajua kwanza hii figo ya watoto iko na bei kali sana. Sijui kama mnajua hiyo. Na hiyo ni biashara ambayo wanafanya, na sio hata huyo mke wake pia anajua hii mambo, na pia yeye huwa anatafuta.
Huyo dada yangu.
Wote hao wote ndio nasema hao wote watachukuliwa tu sheria, sio huyu peke yake, hao wote watachukuliwa sheria. Na mimi kitu ile nataka kwanza nianze na kusaidia huyu mtoto, nataka nimfungue, sababu niliwaambia kuna vita ambaye anapigwa, roho yake inataka kuchukuliwa, na chanzo ya huyu mtoto roho yake kuchukuliwa ni makosa ya baba yake. Sababu wanasema vile huyu mzee jana alifanya, alikosea na adabu anafaa apewe. Na mimi nataka niwekee huyu mtoto kinga na niweze kumfungua akili yake irudi sawa, aweze kuona kweli maovu ambayo wazazi wanafanya, sababu sahii anaona si mbaya, hata kulala na mzazi anaona si mbaya, anaona vitu ambayo wazazi wanafanya anaona ni sawa, sababu amefunikwa kabisa. Yani kila kitu ambaye anaambiwa anaona tu iko sawa.
Sasa ni nini? Ni nini? Hata kwa mtoto wako tu mwenyewe hauna utu.
Ni hata
Ona venye mtoto anakaa
Hauna utu. Usilie, hiyo ni msiba wa kujitakia we mwenyewe.
kabisa.
Huyo mtu kama huyu hata mimi siwezi muhurumia.
Usilie. Na mwiba wa kujidunga uambiwi pole. Hakuna mtu atakwambia pole.
Mimi siwezi hurumia yeye. Mimi nimeambia yeye hata hao watu inafaa wamuongeze adhabu kabisa.
Mimi hata simsamehi.
Inafaa waongeze adhabu kabisa, ndio wewe naye uteseke vile hao watoto wanateseka. Wewe naye usikie machungu ile hao watoto walikuwa wanasikia.
Hiyo afanyiwe.
Hao watu wote ambao umeumiza pia naye wajue.
Apitie uchungu yenye wengine wamepitia.
Daktari, kosa ni kurudia kosa.
Hapana.
Lakini hii ni makosa ambayo unafanya ukijua.
Hiyo ni makosa yenye hata hahitaji msamaha.
Umerudia mara mingi. Kama ulifanyia mtoto wako, umefanyia Lavenda, umefanyia mtoto wako, kosa umerudia mara kadhaa,
Ulirudia mara mingi wangu
Umerudia already.
umerudia.
Na hii ni kitu ambayo hukukuwa tayari kurekebika, sababu kama hii mambo yote ingejulikana bado ungekuwa unaendelea na ni watu wengi ungeumiza.
Sasa ya akufanyia mtu siku moja, amerudia.
Na hata kuna wengine hawajulikani uliwafanyia hivyo.
sana.
Baada ya hapa mimi nawaambia kusema ukweli, mimi naenda kubadilisha mienendo zangu.
Badilishia jela, badilisha ukiwa jela.
Baada jamani, tuzungumze, tuongee, tuongee, tuongee tafadhali, tuongee tafadhali, nawaomba msamaha, tuongee if it's possible. Daktari tafadhali, mimi nataka kuzungumza na hao mama, tufanye out of court settlement. Hii mambo ya mtoto wangu na bibi yangu, I think that's an in-house thing and I'm more than willing to sort it out.
Mi siongei.
Mi naona pastor anaogopa kwenda jela.
Tafadhali mimi naomba
Unaona anasema out of court na hata bado hatujaanza kwenda kotini.
Hata tujaanza.
Mbona unaanza out of court na hatujaenda bado?
msinipeleke ndani,
Lazima tu uende.
Ni jela ndo unaogopa.
Sheria lazima ifuatwe.
naomba msamaha, msinipeleke ndani tafadhali, usinipeleke ndani, usinipeleke ndani.
Mbona unaogopa? Hata mara ya kwanza ulikataa ukasema hujawahi fanya, sasa umekubali, lazima tu utaenda ndani. Aki lazima utaenda ndani.
Lazima ulipie.
Jana tulikuwa kwake huko
Unisamee Mo, nisameheni tafadhali, nisameheni
Nene alikataa kabisa.
na aliweza kutufanyia vile alitufanyia, madharau ile alituonyesha, na anajua kile ambaye nilimfanyia.
tafadhali, nisameheni.
Na ndio maana ikabidi mpaka akubali, sababu kuna vitu ambaye ilikuwa inaendelea kwa hiyo nyumba,
Hata I wish nyinyi mngekuwa mkajionea na macho yenu vitu ambayo ilikuwa inafanyika.
na vitu ambaye ilikuwa inaendelea kwa hiyo nyumba ambaye si mzuri. Kuna vitu ambaye na si mara ya kwanza.
Sisi naye tumesema hatumsamei. Sisi hatuna uwezo. Jua watoto hata kama ni wetu tulizaa, serikali iko na sheria yenye kila mtu lazima afate.
Hata hiyo mimi nimemwambia hiyo msamaha yake, hiyo mimi hata sisikii.
Yes.
Hiyo hakuna mtu ambaye ako tayari kukusamea mchungaji. Hakuna mtu ambaye ako tayari kukusamea. Na wewe unaona umebaki peke yako. Hii miungu yako ambayo huwa mnaabudu mbona ikuje kukusaidia sasa? Ndio uamini kwamba
Hata daktari mara ya kwanza sisi ndio tulikuwa tunalia venye analia. Na wewe Mungu halali, ndio huyu pia analia.
Venye tulikuwa nalia kwa watoto wetu, sahii anaona anaenda kupelekwa ndani, anaanza kulia. Sisi sheria ifate mkondo.
Unajua, wacha niambie yeye kitu moja. Unajua kilio ya mnyonge huwa iendi hivyo, machozi ya mnyonge huwa iendi hivyo. Na hawa wazazi wamekuwa wanalia usiku na mchana wakiomba Mungu ashushe kiboko, na mimi naona kiboko yako imefika.
Ndio hiyo sasa.
Na mjue kwamba amepewa siku ngapi? 3 kwa chama yao. Siku ngapi? 3. Atakuwa
Na adabu ile, hawa watu sio mchezo, hawa watu sio mchezo.
Hapewi hiyo adabu.
Na mimi nataka Maureen amshe huyu mtoto mkaishe hapa, na shughuli ambayo nataka nimsaidie, nataka nimfungue. Huyu mtoto hana makosa. Huyu mtoto ako sawa, hana makosa, na mimi nataka huyu mtoto nitaacha mikononi mwako. Kuanzia leo huyu mtoto atakuwa mikononi mwako Maureen, sababu huyu mtoto ni damu yenyu.
Mm. Mm.
Hata kama hawa wazazi yake wamekukosea, lakini huyu mtoto mimi nataka uchunge yeye. Nataka hata usaidie yeye aende shule, sababu huyu mtoto hasomi. Huyu mtoto anadanganywa tu na mambo hii ya miungu hizi. Huyu mtoto amekorogwa akili. Huyu mtoto anateseka. Usimuone tu ako hivi.
Msaidie.
Huyu mtoto nataka akuwe mikononi mwako kabisa. Wewe umshikilie.
Mm.
Hii ni zawadi ambaye mimi nimekupea huyu mtoto. Nataka umshikilie kabisa. Licha na madhaifu ambaye yako nayo, unajua mtu akiwa na figo moja, madhaifu ni mengi, lakini nataka umwangalie wewe kama mama, sababu nimeangalia roho yako na mimi nimekuona, lakini hao wengine wote mimi nitasimama nao.
Mm. Mm.
Haki mpaka ipatikane na watoto watakuwa sawa. Mimi nataka umkaishe tu hapa chini, muamshe tu polepole, akae hapa chini, niweze kushughulikia yeye, niweze kumtakaza, kumwekea kinga, sababu hii miungu hii ni yeye ndio wanataka kabisa, sababu
Mm. Daktari, umesema nimkalishe hapa.
mkaishe tu hapa chini, mkaishe tu hapa chini.
Hapo kwa nyasi hapo.
Muweke tu akae hapo hivyo, sababu nataka niko na shughuli na yeye ambaye nataka nimshughulikie. Mkaishe tu hapo chini. Kaishe tu hapo chini, sababu hao wengine nilishughulika, hao watoto hao wengine nilishughulika, hao niliwekea kinga, hao wako sawa.
Kazi ni kazi.
Hakuna kitu mbaya ambayo itawatendekea. Sasa ni wazazi tu sasa kuchukua sheria. Naomba mniruhusu tu nifanye kazi. Yes. Usiogope, lakini
Atakuwa sawa daktari.
huyu mtoto atakuwa sawa. Hii vitu huyu mtoto amekorogwa kabisa.
Mm.
Huyu mtoto hana amani. Huyu mtoto hajielewi, hata vile unamuona hivi, akili yake hayuko hapa.
Mm.
Anafikiria mambo mengi sana. Huyu unajua ndio huwa anatumia sasa.
Mm.
Huyu sasa ndio vitu mingi sana huyu mtoto anatumika.
Mm.
Huyu mtoto nataka umshughulikie, umuangalie kabisa.
Mm.
Huyu mtoto umuangalie kabisa.
Mm.
Huyu uangalie yeye. Muache tu ateremke, atulie tu polepole. Mshikilie tu atulie polepole. Acha tu atulie hapo madakika tu kadhaa. Atakuwa sawa tu hizo vitu.
Atakuwa sawa kweli?
Acha tu atulie hapo, hiyo vitu itatoka. Vitu ambayo iko ndani yake, kila kitu hiyo vifungo yote. Acha tu muache tu atulie hapo, kaa tu. Jana naye ataamuka tu. Huyu mtoto, mbona mchungaji ufanyie mtoto wako namna hii? Mtoto damu yako. Damu yako ufanyie hivi, alafu unatarajia watu wakusamee sababu ya tamaa zako. Unajua hata ungekuwa na sababu ya msingi ambaye unafanya vitu kama hii tungeelewa, lakini sasa ati unataka usijui uongezwe nguvu, unataka upewe cheo ya nini sasa?
Hata machungu, hata damu yake, hata mtoto wake.
Ikusaidie nini? Itatusaidia nini sasa sisi kama sisi? Hiyo ni vitu ambaye kwa binafsi yako sisi itatusaidia nini? Jibu hiyo swali tu, sisi itatusaidia nini vile umeumiza hawa watoto wote ili wewe upate nguvu, sisi itatusaidia nini?
Daktari, kusema ukweli hakuna kitu ambayo itawasaidia, lakini nimekubali makosa yangu na nimekubali kujirejelea.
Wewe unaona ni rahisi tu hivyo kwamba unasema tu mnisamee na wanakuachilia tu. Sasa hii msamaha utaenda uombe kwa koti, koti ikikuruhusu kusamewa, sisi hatuna shida, utawaelezea tu hii vitu yote.
Daktari, haina haja tufike huko. The same way tumesolve hii kesi hapa, tuimalizie tu hapa, haina haja tuende mbele. Sasa tunaenda kwa serikali kufanya nini?
Tumalize mtoto hapa akiwa hivi.
Mimi nimekuambia hii mambo yote utaenda ueleze kwa koti, uambie vile ulikuwa unafanya, uambie vile hawa watoto umewafanyia na uwaelezee kwamba ni makosa
Tumalize mtoto akiwa hivi. Unasikia aje?
Wachana tu na yeye, atatulia tu, akili itarudi. Wacha tu atulie, wacha tu atulie.
Sasa unalia nini?
Unalia?
Ona mtoto wako venye anakaa.
Hii ni msiba umejitakia wewe mwenyewe na hauna kilio.
Na wewe uko hapa. Damu yako, kama damu yako unafanyia hivi na sisi wengine, huyu anaweza tuua huyu hapa.
Hauna kilio hiyo msiba umejitakia. Mm. Mm-mm.
Kitu ile mimi nataka huyu mtoto sahii yako sawa, na kitu ambayo imebaki ni vitu ya Maureen, sababu Maureen pia naye amesema kwamba siku zake ambaye za kukaa huku zimeisha, si ndio? Na mimi nataka hao watu ambaye wanahusika zaidi kwa hii kesi mahali wako, nataka ni waamuru wakuje hapa ili tujue vile tunamaliza hii maneno, na ningependa ni ruhusu wengine waende, sababu Masi nilikuwa nataka tu kuja unielezee hali ya mtoto na vile yako, na nilikuwa nataka niwajulishe hii mambo ya kuchukua sheria baada ya kumaliza hii vitu. Mimi nimewapea okay, na pia nyinyi kama mmekubali kwamba mko tayari kupeleka hii kesi mbele ili hawa watu wachukuliwe hatua, sababu hawa watoto hawezi fanyiwa kitu kama hiyo na mtu anasema tu ati nisamee na iishe hivyo kwa mdomo tu. Hapana.
Daktari, na nikuulize, umesema huyu mtoto amekuwa sawa kabisa?
Huyu saa hii yako sawa,
Ako sawa, naweza mchukua sasa, ako sawa vile umenielezea.
wacha tu atulie, wacha tu atulie. Na huyu nimekuambia sasa ako mikononi mwako.
Lakini daktari, mi nimeshukuru sana, lakini nataka Samu wajue huyu mtoto siwezi warudishia. Nitakaa tu na yeye, nimejitolea tu, nimejitolea nikae na yeye.
Huyu mtoto mimi nimekupea sababu hawa wazazi, huyu mtoto anateseka, na hata kama utataka tuende mpaka tuandikishe ni sawa, mimi nitawaelezea.
Ninataka hivyo daktari.
Mimi nitawaelezea hata evidence zote ziko, wataonyeshwa tu jinsi hawa wazazi wanatreat huyu mtoto.
Ama unataka kurudi kwa wazazi wako? Wacha mimi nitakaa na huyu mtoto daktari.
Sasa kitu ile mi nataka niachilie Masi aende aangalie mtoto na hawa watu ambaye wanahusika zaidi, nataka ni waamuru wakuje hapa.
Mm. Mm.
Pia naye wafike hapa vile mali ya Maureen itapatikana na haki vile itapatikana, sababu ni watu ambaye hawezi achiliwa tu hivi waende mahali wako wanafurahi tu wanacheka, na wameumiza watu wako wanaumia huku.
Mm. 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 Mm.
Hiyo mimi siwezi kukubali.
Mm.
Mimi nataka ni uamuru hao watu wakuje hapa ili nijue vile ninadili nao mimi mwenyewe. Mimi niliwaambia hii kazi yote mimi mniachie. Ulikuwa na wasiwasi kwanza Maureen, ulikuwa na wasiwasi sana.
Nilikuwa na wasiwasi sana.
Ulikuwa unaona ni kama hakuna kitu ile itafanyika.
Mm.
Mimi nilikuwa nawapea tu muda wafanye mambo yao, na umeona ndio huyu sasa mtu ambaye alikuwa anapiga kiburi, anaongea na kifua, ndio huyu anamwaga machozi kama mtoto.
Hata siamini ndio sahii amenyamaza, sahii amenyamaza hata aongei.
Analia, si kunyamaza.
Mm. Mi ningependa kuuliza Naomi, kuna swali ningependa kuuliza. Jana tuliwapata mkiwa kwa kitanda, wewe, mama yako na baba yako. Unaweza tuelezea mlikuwa mnafanya nini? Mm?
Yaani hata mambo hayo
Mm.
sikuwa najua, kwa sababu mara
Mm. Huku unajua kitu mlikuwa mnafanya? Mm.
ya kwanza vile nilikuwa kwa kitanda na mamangu na tulikuwa na babangu, nikamuuliza mamangu, mam, kwani hivi venye tunalala hivi iko sawa?
Mm. Mm.
Akaniambia unajua baba yako ni pastor, na hiyo uchungu uko nayo na hiyo ugonjwa uko nayo ndiye ametumwa hapa akuponeshe.
Mm. Mm. Mm.
Sasa hiyo ni tunafaa kufanya hivyo ndio niweze kupona.
Sam,
Mm. Kwa hivyo yote
Sasa nikasema,
familia yangu ilikukosea nini Sam?
hiyo wakati mlikuwa mmetoka kulala pamoja.
ndio nikamuuliza hadi sasa hivi iko sawa yote, lakini sasa nikaogopa kuendelea kuuliza maswali juu ni wazazi wangu, nafaa tu kuwaheshimu na kufanya kenye wananiambia.
Mm. Mm. Mm.
Kuna time ingine nilimuuliza mbona siendi shule after wamenitoa hiyo figo, akaniambia ati unajua sasa iwe ni mgonjwa, unafaa kupona kwanza, hata ukipona hauhitaji shule, utakuwa tu mwerevu, utahitaji hizi certificates, utapata tu kazi, utakuwa na hiyo pesa, uhitaji hiyo yote.
Mm. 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 Mm.
Sasa sikuendelea kuuliza maswali juu pia niliogopa.
Mm. Kwa hivyo jana vile mlikuwa hivyo, mlikuwa mmeshafanya tendo la ndoa na pamoja na mama yako kwa hiyo kitanda.
Na naam, ndio.
Mm.
Na hata mambo ingine yalikuwa inafanyika hata haikukuwa inakaa ya ukweli.
Unaweza tuelezea tu yote mambo ilikuwa inafanyika hapo kwa nyumba.
Ilikuwa mambo ya ajabu.
Mm.
Ungepata watoto wadogo wasichana wanakuja maombi,
Mm. Mm.
Sawa.
watoto wadogo hata wadogo kuniliko miaka 13, unapata wengine tunatoshana nao.
Mm. Mm.
Hata kuna time nilishangaa mbona watoto wavulana wasikuje pia hao maombi, ni wasichana tu wadogo wadogo.
Mm. Mm. Mm.
Wengine hata wanagonjeka, wanakufa hapo, wengine wanapotea.
Mm. Kuna wenye walikuwa na kofia hapo ndani?
Naam.
Mm. Na walikuwa wanapelekwa wapi?
Wengine wanapotea.
Sasa hapo hata sijui walikuwa wanapelekwa wapi. Wengine hata wanapotea, hujui mahali wameenda.
Samu, hii ni ushahidi ya kutosha na huyu ni mtoto pia ameongea, na sio mambo rahisi vile wewe unafikiria, na hata mtoto pia ndio huyo nimemfungua akili na ameweza kusema mambo yote ambayo huwa inatendeka.
Hii ni ya kutosha kumfunga. Hii ni ushahidi inatosha kumfunga daktari.
Na mimi vile nimesema, nataka Maureen, wewe utachukua huyu mtoto ukae na yeye, hata ukisema kama utaenda, lakini uhakikishe umemweka vizuri, huyu mtoto asaidike, sababu makosa ya wazazi yake isifanye ilete uadui na huyu mtoto. Huyu damu yake ni tofauti na hao wengine. Hao watachukuliwa tu sheria kivyao, na vile nimesema nimepea hao mama okay. Tukimaliza hii kesi mimi nimewapea okay. Nataka kwanza nimalize kila kitu na nyinyi pia muende mbele. Hata kila mtu hapa ako tayari kukuja kotini kutoa ushahidi, pia mtoto aka hapa na pia evidence iko, sababu kila kitu huwa inarekodiwa. Tuko tayari kusimama kwa koti ili sheria ipatikane, haki ipatikane. Hawa watu wote, hii grupu yako yote uwataje wote vile mnakuwa na mahali huwa mnapatana na mambo yote ambayo mmefanya. Mimi nataka hawa watu hiyo grupu yake, nataka nivurute hawa kuja hapa sababu unajua jana walitoroka, hatukuwa tumemaliza. Nataka nivurute hawa kuja hapa ili tuendelee kutoka hapo.
Sawa sawa, director kata.